Yeye ameahidi kutuongoza na hivyo atujalie kumsikiliza katika hatua zetu tuwapo safarini. Barikiwa waimbaji Prospect. Karibuni tena jioni hii ya leo, leo ikiwa ni siku ya 9 kutafuta uamsho. Leo tuna somo ambalo linatuacha tujibu swali. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu au anatenda kazi kupitia kwangu? Haya maneno ni rahisi hivyo, lakini yana maana kubwa mno. Jana tuliona utii kupitia Yesu. Leo Roho wa Mungu anapotutakasa, anatustahilisha kutenda kazi. Lakini sio sisi tunayoitenda hiyo kazi, ila ni huyo huyo Mungu ndiye anayetenda hiyo kazi kupitia sisi. Kwa mtasari, tukikubali tutakaswe na Roho Mtakatifu, tunakuwa na sifa ya Mungu kututumia. Ndiyo hivyo. Kama hatuwezi kuwa na Roho wa Mungu, tunapoteza sifa ya kutumiwa na Mungu. Kwa hiyo tutajikuta tukitenda kazi kwa ajili ya Mungu wakati alipaswa atende kazi kupitia sisi. Pengine ni vizuri kuelewa kazi yenyewe ni ipi. Tunaiita kazi ya Mungu, na Biblia ndivyo inavyosema, kazi ya Mungu. Fungu limejengwa kwenye maandiko ya Mtume Paulo katika Wagalatia 2 mstari wa 20. Tusome tena fungu hilo. Je, ninatenda kazi, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu ama yeye ndiye anayetenda kupitia kwangu? Wagalatia 2 mstari wa 20.
Wagalatia 2 mstari wa 20, neno la Bwana linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu.
Kristo
yu ndani yangu.
Ngoja, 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 unaruka kitu fulani hapa.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Aha. Ni hai, bali Yu hai ndani yangu.
Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Kwa hiyo uhai nilio nao mimi ninao kwa ajili ya nani amesema hapo?
Ya Kristo.
Na utaona lugha hii anairudia. Ona anavyoirudia, nenda Wakorinto ya pili, wakati anawaandikia Wakorinto sura ile ya pili na mstari wa 5. Soma mstari wa 15 na 16. Sikiliza anachoeleza anaposema, si mimi uhai nilio nao, si mimi niliye hai, Kristo yu hai ndani yangu.
Hebu soma hiyo Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 15 na 16.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe.
Aha. Ili kama maana ile mstari wa 14 amesema alikufa basi tukafa wote, ili wale walio nini hai wasiwe hai tena kwa nafsi.
Hai
Kwa lugha nyingine, yani kama sisi tunasema ni Wakristo, tumekufa pamoja na Kristo, basi tukiishi huu uhai tulio nao ni kwa ajili yake.
zao wenyewe,
Maana yake yeye ndiye anayetutumia anavyotaka. Kwa hiyo hatuishi kwa ajili yetu, ni kwa ajili yake. Naam.
bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Ndio. 16.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Ndio. Hatumtambui hivi tena. Msisitizo huko kwamba hatuishi kwa ajili yetu, tunaishi kwa ajili yake. Kwa hivyo somo linataka itusaidie kujua sisi kama tumemwamini Yesu, ndiye anatutumia anavyotaka. Ndivyo anavyotutumia anavyotaka. Na kama yeye ndiye anatutumia, hicho kinachotendeka sio sisi tuliotenda. Ni yeye ndiye amefanya nini? Ametenda. Kwa hivyo hiki ndicho anachotaka tuweze kuelewa. Anataka tuelewe hivyo. Hii ni kipengele cha kwanza. Tunaishi kwa ajili yake ili atende kazi kupitia sisi. Anatutumia sisi. Wakati anawaandikia Wakorinto hao hao sura ile ya 3 Wakorinto ya kwanza, soma mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, kulikuwa kuna mgogoro katika kanisa hili, ushabiki wa watendakazi, Apolo, Kefa, Paulo mwenyewe. Na Paulo anawaandikia shida hii, anawaeleza sisi ni nani na nani wa muhimu. Kitabu hicho cha Wakorinto ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 6 mpaka mstari wa 8.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Ndio. Akatia maji, anayekuza ni Mungu.
Hivyo apandaye si kitu,
Wao wanaopanda wana umaarufu wowote, apandaye si kitu,
si kitu, wala atiaye maji,
wala yule anayemwagilizia,
bali Mungu akuzaye.
ila anayekuza ndiye wa muhimu. Aha.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Ni wa moja tu. Kwa hiyo ikiwa watu watatenda kazi ili tujue ya kwamba hatuna chochote cha kujivunia kwa kukua kwa ufalme wa Mungu maishani mwa watu. Hatuna chochote cha kujisifia. Maana apandaye na atiaye maji wote si nini? Si kitu, ila anayekuza.
Kuza.
Kwa hivyo ikiwa ufalme wa Mungu unakuwa kwa maisha ya wanadamu, sio yule aliyetumwa, sio yule ambaye Yesu alitenda kazi kupitia yeye anayeweza kuona ana la maana lolote, ila aliyekuza tabia yake kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ndio maana alizungumza kwenye ile Injili ya Luka akasema, Hivi ni nani aliye na mtumwa ambaye akitoka kufanya kazi mahala akija atamwambia keti ule? Hakuna atakayesema hivyo. Badala yake atamwambia jifunge ukaniandalie chakula nimalize kula ndipo na wewe ule. Alafu akawaambia ninyi ni wasemeni tu ni watumwa msio na faida, mmetenda tu mliopaswa kutenda. Somo hili limekusudia jambo la kwanza, hatutendi kazi kwa ajili ya Mungu, ni yeye ndiye anayetenda kazi kupitia nani? Turudie tena ili fungu, tumekwisha tukulisoma hata jana hata juzi, katika Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 12 na 13. Kwa hakika soma tu mstari wa 13. Je, ninafanya kazi kwa ajili ya Mungu ama yeye anatenda kazi kupitia mimi ama kupitia kwangu? Wafilipi 2 mstari ule wa 13.
Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu.
Nani anafanya kazi ndani yetu?
Mungu
Umewahi kuona mtu anasema mimi nafanya kazi? Sisi hatufanyi kazi, ila ni Mungu atendaye kazi ndani yetu.
yetu. Kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake jema.
Aha. Apate kulitimiza. Mbona unaruka baadhi ya maneno?
Kwa kulitimiza, yes, kusudi lake jema.
Kwa kulitimiza. Okay. Umeandika hivyo kwenye Kiswahili. Oh. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Sisi ni kutaka na kutenda. Hayo maneno mawili inamaanisha kukubali, kufanya maamuzi na kutekeleza hicho tulichoazimia. Tutaona Mungu akitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwepo, ni kuwa hapo ili atutumie, availability pekee. Yaani uwepo wangu ndio anaotaka, sio kwamba sisi ndio tunafanya kazi. Yeye ndiye anayetenda nini? Kazi. Ndiye anayetenda kazi. Ndiye anayetenda kazi. Lakini ni kazi gani ambayo tunasema Mungu anatenda kazi? Ni kazi gani hasa tunaposema tunafanya kazi ya Mungu? Sisi viongozi wa kanisa Dodoma Central, washiriki wa kanisa, tunaposema kazi ya Mungu ni kazi gani hasa? Hiyo ni kazi gani? Na unajua Yesu alizungumza maneno haya. Alisema, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyefanya nini? Nami nika. Ni Injili ya Yohana nadhani. Nafikiri Yohana sura ya 15. Soma kama nitakuwa nakumbuka. Yohana Injili 15 na mstari wa 16. 18.
16, Pastor.
Ni 16 18.
Si ninyi.
16 18.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Si ninyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
ndiye aliyechagua sisi.
nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa,
Aha. Nikawaweka mkazae nini? Na matunda yenu yakae. Yaani hoja iko hivi ya kwamba hatujawahi kumchagua Yesu, ila yeye ndiye amefanya nini? Ndiye ametuchagua sisi na ametuweka tuzae matunda na matunda yapate kukaa, ndiposa
ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Hivyo ndivyo unaona Mungu anachotaka, ametuchagua yeye. Na alafu hata kama unafundisha mtu swala lolote la ufalme wa Mungu, ukweli ni huu, hawaupokei kwa sababu umefundisha. Sikilize vizuri. Huduma yoyote unayoitenda inayohusiana na ufalme wa Mungu, ukweli ni huu, hawapigi hatua kwa sababu ya huduma yako ama ya kwangu. Unajua, ameandika vizuri mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ya 6 na mstari wa 45. Hii ni kauli ya Yesu akitukosoa ili mimi na wewe tuweze kufahamu ni nani afanyaye hayo. Tunamalizia kipengele cha kwanza, hatutendi kazi kwa ajili yake, ni yeye ndiye anayetenda kupitia sisi. Kwa hiyo kazi ikitendeka sio yetu, ni yeye ndiye anayetenda. Yohana sura ya 6 na mstari wa 45.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika manabii, wote watakuwa wamefundishwa na mchungaji Semba.
Na Mungu. Na Mungu.
Mtu asije akadai akasema ndiye anayefundisha watu waweze kuokolewa. Ukweli ni huu ya kwamba imeandikwa wote watafundishwa na nani?
Na Mungu.
Na hivyo msomaji, wanaojifunza kwake
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
ndio kila anayesikia na kujifunza kwa Baba, huyo ndiye anakwenda kwa Yesu.
Huja kwangu.
Yaani hakuna mtu yeyote anayempokea Yesu aliyejifunza kwa mwanadamu. Wote wanafundishwa na nani? Na Mungu. Na wanapojifunza mbele za Bwana wanaenda kwa Yesu. Hakuna anayeweza kufundisha mwanadamu mwenye dhambi eti na yeye akaitikia, hayupo. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, apate kulitimiza kusudi lake jema. Kwa hiyo sisi ni ukuwepo ili atutumie, si mimi. Kristo yu hai ndani yangu, ndiye anayetenda kazi ndani yetu, sio sisi tuliomchagua, ni yeye aliyetuchagua, ndiye ametuweka. Kazi yenyewe ni ipi? Hicho ni kipengele cha pili. Kazi yenyewe ni ipi? Ili tuweze kujua kwamba kazi yenyewe ni ipi, lazima tumsikilize Yesu. Yeye anatosema nimewaweka mkazae matunda, kwa maana ya tabia na nini. Hivi yeye alifanya kazi gani? Injili ya Yohana sura ya 20 na mstari wa 21. Ingia sehemu hii ya pili ambayo inataka itusaidie kuitambua hiyo kazi. Tunaposema tunafanya kazi, hapana, ila anatenda kazi. Ni ipi anayoitenda kupitia kwetu? Kazi hiyo ni ipi?
Injili ya Yohana 20.
20 na mstari wa 21.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Kawaambiaje?
Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, Roho Mtakatifu.
Aha. Pokeeni Roho Mtakatifu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Mmesikia hiyo kitu alichosema hapo? Mmesikia? Kazi ambayo sisi anataka atutumie aitende ni hiyo hiyo ambayo yeye aliitenda akiwa hapa duniani, na anataka aitende tena kupitia kwetu. Sasa ni ipi hiyo? Bado tunaitafuta. Injili ya Yohana sura ya 17 na ule mstari wa 4. Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 4.
Mimi nimekutukuza duniani, Hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Aha. Ile kazi ulionipa niifanye nimeimaliza. Umesikia maneno hayo? Iko kazi. Hii ni usiku ule wa Ijumaa, siku aliyokamatwa akauawa. Bado hajafa, anasema ile kazi nimeimaliza. Ili ujue kazi yenyewe Yesu mwenyewe aliinukuu akaiweka wazi. Siku hiyo alikuwa Nazareti. Luka Injili sura ya 4 na mstari wa 18. Ni kazi gani hiyo anayosema kama mimi nilivyotumwa na Baba nami nawapeleka ninyi?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Sikiliza anavyoanza. Ndio maana pale alisema, alipokwisha kusema hivyo akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu. Halafu
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
kufunguliwa kwao, waweze kuona. Naam, Roho wa Bwana yu juu yetu ili tufanye kazi hiyo, ili tukubali atutumie. Sasa ngoja uone jambo hili kidogo ambalo ninahitaji tuweze kuliona wote kwa pamoja, kwamba ni kazi gani hiyo ambayo Roho wa Bwana yu juu yetu. Roho wa Bwana akiwa juu yetu anatustahilisha atutumie. Sasa kama ndivyo, kwa mtasari kabisa, ni kazi ipi anaitenda kupitia sisi? Hatutatoka hapa hatujaifahamu hiyo kazi, tutakuwa tumepotea. Mambo mawili haya ni ya muhimu sana, ya muhimu mno, kwamba yeye ndiye anayefanya kazi kupitia kwetu na ni kazi ni yake. Lakini la pili ni kazi gani hiyo anayoifanya ambayo ndio tunahangaika nalo kwa wakati huu. Wakorinto ya pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Hapa ameieleza hiyo kazi. Na sasa tusikilize vizuri, kwa sababu kama kwingine hatutaweza kuelewa, lakini haya mafungu yameiweka wazi. Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 18 mpaka mstari wa 20.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naam.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ndio. Amezungumza mambo mawili. La kwanza akasema ametupatia huduma ya nini? Ya upatanisho. Halafu akarudia tena akasema ametupatia neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ametupatia huduma ya upatanisho na neno la upatanisho. Kwa lugha nyingine ni nini? Malizia mpaka mstari wa 20.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo,
Sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo. Watu wote wanaoamini Yesu Kristo ni wajumbe. Ni wajumbe tu. Sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo. Naam.
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Anayesihi ni nani? Mungu ndiye anayesihi. Kule alisema ya kwamba ndiye atendaye kazi ndani yetu. Kwa kitabu kile cha Wafilipi 2 mstari wa 13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu. Hapa ametumia neno Mungu anasihi kupitia vinywa.
Sio sisi tunaosihi. Yaani ukiwa unazungumza habari hizi kwa watu, unaonekana unatumia lugha, unatumia hiki na kile, unagusa mahitaji yao. Ukweli ni huu, sio wewe unayesihi. Anayesihi ni nani? Mungu anasihi kupitia wewe ambaye ni wakala. Yaani wewe ni chombo tu mikononi, anayetenda ni yeye. Twawasihi mpatanishwe na nani? Malizia hilo fungu msomaji.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Aha. Mpatanishwe na Mungu. Kazi anayoifanya Mungu kupitia kwa Kristo, ndio nasikia Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndivyo anatenda mpaka leo. Anataka atende kazi ndani yetu, aupatanishe ulimwengu na nafsi. Anasihi kupitia uwepo wako na uwepo wangu. Kwa hiyo unaposikia kazi ya Mungu ni ipi? Ni upatanisho. Hiyo kazi anaitenda kupitia wewe na mimi, na anajipatanisha yeye na hao wanadamu wenzetu, anajipatanisha yeye na sisi, anajipatanisha yeye na wanadamu wenzetu. Ndiye anayetenda kazi kupitia sisi. Kwa hiyo wakati Paulo anawaandikia Wakorinto ile waraka wa kwanza kwamba anayepanda anayeweka maji si kitu, ila anayekuza, na akaeleza hao si chochote ila Mungu anayekuza. Hapa anaeleza barua ya pili kwa watu hao hao, kwa kanisa hilo hilo, anasema ndiye Mungu atendaye kazi, anasi kwa vinywa vya kina Paulo. Anatumia kinywa cha Apolo, anatumia kinywa cha Kefa, na ndiye anayesi, sio mwanadamu, ni Mungu ndiye anayesi. Ametumia mambo mawili, ametupatia huduma ya upatanisho, ametupatia neno la upatanisho. Hii ndiyo inaitwa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni hii: popote aliko mtu wa Mungu, mbingu zinapenda zimtumie, ili hao wanaoishi na yeye, wanaofanya kazi naye, wapatanishwe na Mungu. Na ndiyo maana Biblia inachotaka inanipatanisha mimi na Mungu, halafu huyu huyu Mungu ananipatanisha mimi na familia yangu, ananipatanisha na wanadamu wenzangu. Popote ulipo, kwenye ukoo unakotokea, Mkristo wa kweli, yule ambaye ni Mkristo wa kweli, yeye itakuwa ni wakala ambao Mungu atamtumia ajipatanishe na watu hao. Lakini ukiona maisha yangu popote nilipo, mimi ndiye nachukiana na jirani, ninachukiana na ndugu yangu, dada na kaka katika familia, nina uhasama na wazazi, na uhasama na ndugu zangu, na uhasama na wafanyakazi wenzangu. Unaweza ukasema, pastor, lakini wanatutendea vibaya. Biblia haijawahi kutuacha hivyo hivyo. Yenyewe imesema waombeeni wanaofanya nini? Alafu tena ikasema wapendeni nani? Hatuwezi kuwa mawakala bila Roho Mtakatifu. Ndio maana yeye mwenyewe anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na hiyo ni mstari, ni Luka 4:18. Na akirudia anapowatuma wanafunzi anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi hiyo kazi Mungu akaitenda kupitia sisi. Badala yake tutakuwa vikwazo, watu hawatafikiwa na mkono wa Mungu kwa sababu ya maisha tunayoishi na watu.
Na ndiyo maana akaandika kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Waebrania 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Hii haimaanishi ya kwamba watu wote watakuwa marafiki zako. Ila inamaanisha ya kwamba wewe utakuwa rafiki wa kila mtu. Acha yale maneno ya wanasaikolojia wanaozungumza ya kwamba huwezi kumpendeza kila mtu. Sikiliza vizuri, achana na saikolojia iliyoliwa na mchwa inayosema ya kwamba hauwezi kuwa mtu, vinginevyo Yesu asingelisema ninyi ni nuru ya ulimwengu na ninyi ni chumvi ya dunia. Maana yake hatutawabadilisha watu wawe marafiki, ni kweli, lakini sisi tutabaki kuwa chumvi kwao na nuru kwao. Ndio maana Yakobo anaandika, wajapo wanenea mabaya, wayaonapo maisha yenu mema, watamtukuza Baba yenu wa wapi? Wa mbinguni. Ni Petro, sio Yakobo. Ni Petro ndio anaandika maneno hayo. Kwa hiyo ndio maana anasema ni afadhali uudhiwe kwa kutenda mema kuliko kuudhiwa kwa kutenda mabaya. Kwa hakika Mkristo hapaswi kuona mtu yeyote barabara hii anakuja halafu anasikia vibaya anageuza njia. Mkristo yeyote wa kweli aliye na Roho wa Mungu hana adui. Hana. Sio kwamba wanakutendea mazuri, ni wengine hata wamekudhulumu. Na wanaweza wakasema nadhulumiwa na ndugu zangu, hata ndugu atakudhulumu. Lakini katika kudhulumu hivi, wewe mtazamo wako kwao una sura ipi? Sisi mbingu zinataka zitutumie kuleta kazi yake itendeke, yeye mwenyewe aitende ya upatanisho. Na ndio ndugu zangu, Biblia inasema siku zote unaanzia Yerusalemu. Nyumbani ndipo rangi ya Ukristo bora inaangazwa. Ukiwa unaishi na mtu nyumbani, si Mwadventista, ni dhehebu lolote la Kikristo, ni dini yoyote ya Kihindu, ya Kibudha, ya Kiislamu, yoyote, ama hana dhehebu, Mkristo aliye na Roho wa Mungu juu yake, hapo nyumbani anapokaa atabaki kuwa chumvi ya dunia. Na unajua ni vigumu mno kuigiza Ukristo nyumbani. Unaweza uigize kanisani, lakini sio nyumbani. Kwa sababu kanisani tunakutana masaa machache tunaondoka. Na ndio maana wakati mwingine kama ingekuwa ni kutuchagua tukaruhusu kura hiyo ipigwe na wanakijiji, huenda hata wasingetuchagua. Nikiwa mchungaji wa mtaa wa Njiro siku moja, niko kwenye barabara hivi, tunakutana na rafiki yangu mmoja tunafahamiana naye, ni mkazi wa hapo. Kumbe alikuwa na rafiki yake, na nilikuwa sijawahi kukutana na huyo bwana huyo, ni maeneo ya kanisa hilo hilo. Sasa huyu ananisalimia, mchungaji ujambo. Huyu ndio akajua kumbe mimi ni mchungaji, akamuuliza, wewe ndio mchungaji? Mchungaji wa kanisa fulani? Nikasema ndio. Akasema, pastor, wewe unatuuliza sisi. Nikamwambia nakuuliza kuhusu nini? Anasema si yule ni kiongozi wa kanisa pale kanisani Wewe unatuuliza. Na huyu anayeniambia huyo si Mwadventista. Nikajua huyu tamtafuta muda wangu tofauti. Lakini anachosema ni nini? Wakati kanisa linaona huyo ni mtu mwema mno, kumbe huko wakazi wanasema wangekuwa wanatuuliza sisi. Sasa sitawaambia ni nini, na alikuwa ni kiongozi mkubwa tu wa kanisa mahali. Kwa hiyo nikabidi nibadilishe mazungumzo kwa sababu tulikuwa na mtu mwingine hapa.
Asije akajikuta anapitiliza kabisa anazungumza. Lakini nilimtafuta kwa muda wangu tofauti. Ila maana yake ni kwamba kanisani wakati mwingine ni rahisi kuigiza Ukristo, lakini nyumbani kwenye ukoo wenu unaweza ukasema watu wana masoro, wana nini. Unajua watu wanaweza wakatae maneno unayosema, lakini haitakuwa rahisi kukanusha maisha unayoishi nao. Ni vigumu mno kuyakanusha. Na kuishi Ukristo wa namna hiyo mpaka uwe chumvi, uwe radha kwao, sio kitu cha kuigiza, ni mpaka Roho Mtakatifu. Na ndio maana kama ni mke lakini uhusiano wake na mume wake ni mbaya, ni mzigo mkubwa. Sio asisemi ya kwamba lazima umbadilishe mke wako ama mume wako, ila atakuwa shahidi wa tabia yako njema. Hata siku ikitokea umekufa na yeye sio Mkristo, labda ni mpagani ama ana tabia isiyofaa, lakini atakiri huyu baba, huyu mama alikuwa ni Mkristo. Kwa sababu huwezi ukaficha Ukristo chumbani, huwezi ukauficha. Huwezi ukauficha Ukristo kwa watoto na kwa wazazi wako. Huwezi kuuficha kwamba ni Mkristo Mwadventista ama ni mtu yeyote. Maisha yetu ni nuru na ni chumvi. Mungu anataka atende kazi kupitia sisi, na hiyo kazi ni ya upatanisho. Wakati mwingine inaumiza sana. Inaumiza sana, unajua, unapoona wanatuketisha kwenye vikao vya kimila na vya kiukoo, alafu sisi ndio tunasuluhishwa. Yaani unajua inaumiza sana, na unaweza ukasema ni kitu gani hiki? Hebu soma ile Wakorinto ya kwanza sura ya 6. Sio sisi pekee ambao tuna vituko hivi, hata Korinto walikuwa na hivyo vituko. Tunashukuru tu kwamba Paulo anapoandika waraka wa pili walitubu wakaachana na vituko hivyo. Lakini unaweza ukakuta mko kwenye ukoo, hata kwetu sisi kuna ukoo, na kila Disemba tunakutana. Safari hii sikuweza kwenda, lakini ni watu wanakula mpaka viboko, na wanakula viboko Wakristo wenzangu kabisa hivi, na wengine yani hawana radha yoyote, na ni watu wazima tena ambao wana jina la Yesu, wakiimba nyimbo za Kristo mpaka wananyanyua visigino. Mpaka wakati fulani unaingilia kati, nasema jamani, kikao ninawaomba radhi, ninahitaji nikutane na huyu mtu wa Mungu huyu, nizungumze naye alafu nitaleta taarifa. Unapokuja kuzungumza naye ni very dry, headstrong. Unamkumbusha hata kama basi ingelikuwa hivyo basi, angalia tu kwa ajili ya Kristo tunaweza tukawa daraja, hawa watu wakaona nuru. Wakorinto ya kwanza sura ya 6 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Sikiliza Paulo anawaandikia Wakorinto hawa walikuwa na shida hizo hizo.
Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu?
Sio dawa nkoso, ni dawa. Kuna double A. Oh, kadhani ni A moja.
Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa
Ana madai. Aha.
juu ya mwenzake, athubutu kushiriki mbele ya wasio haki?
Ndio. Bwana usichanganyikiwe. Kushiriki ama kushtaki?
Sorry, naomba nirudie tena. Je, mtu wa kwenu akiwa ana dawa juu ya mwenzake, athubutu kushitaki mbele ya wasio haki,
Juu ya mwenzake. Hivi akashitaki mbele ya wasio haki?
wala si mbele ya watakatifu?
Kwa nini asiende kwa kanisa? Yaani ni muumini na muumini, wana madaiano walio nayo, lakini unawasikia mahakamani. Hayatokei Dodoma. Hayatokei Dodoma. Hicho kilikuwa kinafanyika kwa kanisa la Korinto. Soma usikie Paulo anachosema, anasemaje?
Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu?
Hivi hatuna habari ya kwamba sisi tulioko hapa ndio tutakao hukumu dunia hii? Na kama ndivyo, anasemaje?
Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukataa hukumu zilizo ndogo?
Kukata hukumu. Wewe umesema kukataa tena, hakuna double A.
Na
Nkoswe leo, leo nkoswe. Je, hamstahili kukata hukumu zilizo nini?
ndogo.
Yaani kule kutofautiana kwa muumini na muumini, Biblia inasema hizo ni hukumu ndogo katika dunia hii. Kuna hukumu kubwa tutakapohukumu dunia ya waliopotea, mpaka na malaika waovu. Anasema hizi tunazohitilafiana leo mwanadamu na mwanadamu ni hukumu ndogo na zinaweza zitendeke kanisani. Halafu
Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Kwa kama tutahukumu mpaka malaika, je, maisha haya mbona ni zaidi sana tuyafanye?
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu
Basi ndio wale ambao tunajua ni wapagani hawaamini kama wewe, halafu leo ndio wanaita kikao, wanakuketisha hapo kuwasuluhisheni na kuwafanyia maamuzi. Mnawafanya hao ndio wawe na hekima, wawe ndio wacha Mungu, halafu sisi wapagani. Hivi mnaelewa tunachokifanya? Halafu kesho umwambie Yesu ni juu ya yote na ndani ya yetu, asema wewe acha, sisi ndio tunawapa hekima hapa, mambo yenu tunawasuluhisha. Hivi unaendaje kweli uwe wakala wa Yesu ikiwa haya mambo ya kawaida ndio wanaotusuluhisha, ndio wanaotuketisha? Mpaka wakati mwingine hata mahakimu wanaona aibu, wanasema ninyi si wa Kristo, rudini kanisani. Hebu soma usikie.
katika kanisa? Nasema hayo nipate kuwatahayarisha.
Ninasema hayo ni watayarishe.
Je,
Ukienda hilo lugha kuhatarisha, maana yake ninasema hayo ili muone aibu. Kale katangazo kale unaona nani ya TV eh? Aibu yako hata wewe. I'm saying this to your shame. Yaani anachosema shame upon you unapokwenda kwenye version za Kiingereza. Yaani ninayasema haya muone mlivyofanya aibu kubwa. Unakuta ni Mkristo na Mkristo hawawezi kuwekwa vizuri mbele za Bwana kupitia waumini wenzao, lakini leo wamekaa kwenye familia na hao kwenye familia hao ni wapagani, ni ukoo ndio wanaowasuluhisha, lakini ni wapagani wako humo ndani. Sasa unajiuliza huyu mtu kama hata nasema ni Wakristo hawa wameshindwa kuelewana, ndio wanaoenda mahakamani. Hivi niwaambieni tu ukweli, ni muumini na muumini, kesi zenu hata kanisa halijawahi kushughulika nazo, lakini ndio mnapiga kanzu mahakamani. Hivi nini maana ya kuwa na kanisa? What for? Hiki ndicho Paulo anaandika akitutaka tuweze kujua. Unaweza ukaketi. Sisi ni wapatanishi, ndio maana anasema heri wapatanishi. Anatumia maisha yetu kujipatanisha na ulimwengu. Na unajua hatuwezi kufanya hayo yote bila Roho Mtakatifu. Hebu sikiliza, kwa nini Kristo alijawa na Roho Mtakatifu na akafanya hayo? Kwa nini alifanya hiyo kazi? Mungu akiwa ndani yake anaitenda hiyo kazi. Nenda Mathayo sura ya 9 mstari wa 35 mpaka mstari wa 38. Pengine hili naweza likawa fungu letu la mwisho, halafu tuingie kwenye ibada ya sala. Hebu soma katika Mathayo sura ya 9 na mstari wa 35 mpaka mstari wa 38. Sikiliza Yesu. Ili tuweze kuifanya lazima tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunatafuta uamsho. Hebu soma.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Aha. Katika masinagogi yao. Ndio.
Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
Aliwahurumia.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake,
Kawaambiaje?
Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Asante. Alikuwa anazunguka miji na vijiji akihubiri, akifundisha na kuponya. Akaona watu wengi wanamfuata. Biblia inasema alipowaona alifanya nini? Aliwahurumia. Hilo neno aliwahurumia katika lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza halipo. Wanajaribu kusema hilo aliwahurumia. Ukiona Kiingereza he had compassion, mercy. Lakini hilo neno aliwahurumia hilo, kwa sababu hilo neno la Kilatini, la Kiyunani linaitwa splanchna. Hilo neno ni kama umepanda gari halafu ina spidi kali na ukutazamia, kumbe huko kuna mteremko wa ghafla, inashuka haraka, unasikia kama vitu tumboni. Halafu uchanganye mtu ashike matumbo, ingawa sasa hakuna ambaye amewahi kupitia hiyo, lakini namna hilo neno splanchna lilivyo, alafu unakata matumbo ndani. Ndani ya hiyo hali ni maumivu makali aliyoyahisi. Ndio neno inaitwa splanchna. Yesu alipoona wa makutano wametawanyika kama kondoo asiye na mchungaji, alipata yale maumivu. Ndipo akasema mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Shida haiko kwa watu, ila idadi ya wanaomruhusu Yesu afanye kazi yake kupitia wao. Idadi ni ndogo. Unaposikia kazi ya Mungu katika kanisa la Dodoma Central, kazi ya Mungu mahala fulani, Yesu anachosema ni hivi, shida haiko kwa mavuno, haiko kabisa, ila wanaokubali Mungu atende kazi kupitia wao. Idadi ni ndogo. Na hivyo anasema mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Na lile neno kupeleka manake arushe watu kwa mamlaka yake, ndio linalotumika ku cast out demons, la kukemea pepo, ndio neno kupeleka. Yani mwambieni Bwana wa mavuno awatupe watu kwa kazi yake. Tafsiri yake si kwamba anawapeleka bila ridhaa yao, anaonyesha agency muda unavyokwenda Mungu awapeleke. Alichokuwa anamaanisha ni kwamba alitaka wanafunzi waone Mungu anawataka wakubali awatumie. Na ndio maana hata hii ya msimu ya ndani ya kanisa unapoomba kwamba tuna uchaguzi mwaka huu, tuombee uchaguzi, halafu unaona uchaguzi huo wanapoombea huo, kisha kikao kimekaa kikaleta jina, wewe Semba umependekezwa kuwa kiongozi wa shule ya Sabato, halafu mtu anasema mwaka huu munifanyeje? Muniache. Unajua kanisa lina watu wengi, tubadilishe karama. Huko nako mnasikia hivyo? Tubadilishe karama. Kwani ni kugawana maembe humu kanisani? Walijua safari hii mniache. Sasa unajiuliza, hivi wakati tunaombea uchaguzi kwa ajili ya watendakazi tulikuwa tunaombea nini? Tafsiri ya Yesu ni hivi: yeyote anayeombea juu ya mavuno ya Bwana, kama ni uchaguzi, anachosema ni hivi: nipo Bwana, nitume mimi. Kama hiyo kauli sio ya kwako, hukuomba na hukujua ulichokuwa unaomba. Nipo Bwana, nitume mimi. Labda kwa sababu hatujaona.
Jinsi kondoo walivyotawanyika, hawana mchungaji. Ibilisi amerarua mioyo ya wanadamu wenzetu. Ni nani atakayetumwa? Ndio kauli ya Yesu hiyo hiyo. Alimuonyesha Isaya jinsi ya uovu wa taifa la Israeli, midomo yao imechafuka, akalia, akaomba na yeye utakaso. Kisha mbingu kana kwamba hazijui zinasema na nani, zikasema tu hivi, tumtume nani na ni nani atakaye kwenda ikiwa hali ya Israeli ni hiyo? Isaya kwa sababu alishaona juu ya kazi ya Bwana ilivyo kubwa na anahitaji watu wa kutumia, akasema mimi Bwana nitume mimi. Ndio maana tuna hiyo kauli kipindi hiki, I will go. Ile kauli nitakwenda ni matokeo ya kumuona Bwana na hitaji la mioyo ya watu, na ni tabia. Alipoona alihurumia, alikuwa na maumivu hayo. Kwa lugha nyingine, hatuwezi kuifanya kazi hii ikiwa tunawaongoza wanadamu wenzetu kutenda dhambi. Kama tunachukua rushwa kwao, kama tunawaibia hao, kama tunawashawishi kwa zinaa hao, kama tunawafanyia hiki na kile, hatuwezi kuwa na hiyo splankna, hatuwezi kuwahurumia, kwa sababu ndio maana hatuoni sababu yoyote. Mungu anataka atende kazi kupitia sisi. Na mwisho, kitabu cha Shuhuda kwa Wachungaji na Watendakazi wa Injili, ukurasa wa 200 na paragrafu ya 3, na nukuu maneno haya. Anasema, hebu wachungaji wawafundishe washiriki wa kanisa kwamba ili wakue kiroho ni lazima wabebe wajibu ambao Bwana ameuweka juu yao. Let ministers teach church members that in order to grow in spirituality, they must carry the burden that the Lord has laid upon them. The burden of leading souls into the truth. Mzigo ama wajibu wa kuongoza roho kwenye ukweli. Naomba usikilize vizuri, hakuna Mkristo yeyote atakaye kuwa kiroho ambaye hafanyi ama haruhusu Mungu atende kazi yake kupitia yeye. Faida yake ni hii, ndio jambo la mwisho. Ili niwe na tabia ya Kristo, anataka anishirikishe, atende kazi kupitia sisi. Na hapa mjumbe anasema ili tukue, lazima tukubali wajibu alioweka juu yetu wa kuongoza roho kwenye wokovu. Jioni ya leo, Mungu anao wito. Hatutendi kazi kwa ajili ya Mungu, ila anataka atende kazi kupitia sisi. Tuwe tayari, tukubali kuwepo, atutumie. Roho wa Bwana yu juu yetu, si kwa ajili ya kufanya miujiza, ila ni kwa ajili ya kutustahilisha ili Bwana atende kazi kupitia sisi. Kuwa na huruma aliyokuwa nayo kwa watu wake, wanadamu wenzetu. Kuwa na hiyo huruma, hiyo compassion aliyokuwa nayo. Na Mungu wetu ameahidi kuimaliza kazi yake na atawasii wanadamu wenzetu kupitia vinywa vyetu. Wangapi jioni hii wanasema, Mungu nisaidie niwe tayari, unitume mimi? Simama pale ulipo.